碧桃，碧桃，你等一下。碧桃，你想结婚了？
没有啊。
那刚刚，
Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee mbele katika episode ya 21. Basi binti amenuna kweli kweli.
不好，所以我就
Anamwambia unajua leo nimejaribu katika hii nafasi yangu mpya ya kuigiza, lakini nimefanya vibaya sana.
了。信要新开一个戏，
Natakiwa kuigiza katika eneo kama mtu ambaye anatarajia kufunga ndoa.
我又不知道怎么找人来排练一下呀。你千万不要想太
Sasa mimi sijui jinsi ya kuifanya.
秀的女人，怎么可能设计向我求婚？
Yawezekana vipi mtu kama mimi nadharaulika kwa kushindwa kufanya kitu kama hicho?
该主动一点吧。
好了，
Inabidi nifanye juhudi sana. Basi hapo Mingxi akamwambia basi ni sawa, nitakununulia zawadi.
刚刚都已经那样了，
Unajua kama pale ungenichumbia pengine ningeweza kupata kauzoefu fulani.
话啊，
Mwishowe nitapata aibu tu, inakuwa kama nakulazimisha.
这件事情就这样
Basi tusahau tu, haina haja tena.
开机，你有什么表示啊？
Filamu yangu hiyo mpya natarajia kuifanya tena siku za karibuni.
来片场看我啊！
Uje kuniona nikiigiza eh? Akasema sawa, tupinge.
行吧，我一定。
Akapinga. Lazima nitakuja. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Zingatia, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare.
是明夏。
Moyoni binti anajisemea huyu ndo mwanaume ambaye nimemchagua, mwanaume ninayempenda. Lakini tukiwa tunasonga mbele hapa tunampata mwamba anaitwa Instructor Duan Shao. Maana yake ni mwalimu, ni trainer, lakini unaweza kumuita Shao ama unaweza kumuita Duan Shao. Linakuwa kama jina la Kichaga hivi. Sasa kuna katoto kalikuwa kanacheza cheza katika eneo ambalo Duan Shao anapiga piga picha. Haya, sasa kilichotokea ni ajali.
你没事吧？
Vipi, uko salama? Huyu ni Yongyi, anatokea kujali kwamba vipi huyu mtoto yuko sawa kweli?
哭啊！
Alishtuka sana.
我给你唱歌好不好？
Basi kama hauko sawa nitakuimbia.
雨送登高，
Huu ni wimbo wa Likai ambao unajulikana katika opera. Uliimbwa leo na Yongyi. Anajaribu kumuimbia kumtuliza mtoto katika woga ule. Unajua tena ile tafrani aliyoipata pale. Anamwambia nitakuimbia. Wimbo unasema nitapanda juu kabisa, juu katika wingu la saba. Nitaziangalia barabara chini. Mtoto analia lakini kijana anamuimbia.
不知。
Na ikiwa kama hakuna atakayejitokeza, bado nitaendelea kupanda juu na juu zaidi.
你刚刚妈妈了？
Sauti yake ilikuwa nyororo, iliwasisimua wengi. Hata Duan Shao alishangaa. Yuko sawa sasa mama.
也真是的，怎么能？
Kumbe wewe ni mama yake? Usimwache akazurura peke yake.
不对，不过刚
Ni kweli alikuwa ni makosa yangu. Asante kwa kile ulichonisaidia.
了，跟妈妈。
Haya, usijali mwanangu, tuondoke twende nyumbani. Yongyi leo anakutana hapa na Duan Shao. Duan Shao yuko upande wa kuwawinda viumbe kama yeye. Kama ukimwona hivi kwa macho ya kawaida, basi ni binadamu. Lakini kiuhalisia kabisa huyu si mtu, si binadamu, ni kiumbe wengine.
荣老板，
Anapoingia basi pale katika ukumbi maarufu, anapokelewa kwa heshima.
哎，他那个人，
Samahani, huyu kijana ambaye nimemwona sasa hivi.
他呀，上海最有
Ah, huyo ni mtu maarufu sana, anaitwa Mr. Yong. Humfahamu? Yongyi.
永夜永在黑夜里。
Yong ye, Yong ye. Okay, sawa. Tabidi usiku nihudhurie. Ilipofika baadaye, basi mwamba Duan Shao alienda kuhudhuria katika hii tamasha dogo la opera, onyesho la jukwaani, na watu walikuwa wakimpigia makofi kwelikweli Mr. Yong Ye. Unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa na performance ya aina yake, na mwamba alikuwa hapo anaduaa kabisa kwa performance ya kipekee. Katika mashairi yetu ya Kiswahili unaweza kushangazwa anachoimba ni nini na mbona nasikia sauti za ajabu ajabu. Lakini basi mwenzako pale ndo maarufu kweli kweli, yani pale China kila mtu anamzungumzia yeye, maarufu kweli kweli. Haya, karibu sana, tuendelee mbele, burudani inaendelea. Sasa angalia, Duan Shao akawa anaendelea kumendea mendea, anavizia vizia. Alisubiri baada ya muda fulani akampiga picha. Unajua yeye ni mpiga picha pia. Piga picha. Mr. Duan Shao aliwahi kumpoteza ndugu yake ambaye aliuawa na viumbe hawa ambao si binadamu, na tangu wakati huo akaamua Kujichanganya katika taasisi ambayo yenyewe imejitolea katika kuwawinda wale ambao si viumbe binadamu. Basi baada ya kupiga zile picha, yaonesha basi zilitumwa kwa kijana Yong Yi. Nani alileta hizi?
散场了。
Ni shabiki yako, alitaka kukuonesha support. Ametaka umfahamu.
要不我把他赶走？
Je, ungetaka nimwambie aondoke? Haina shida, acha nikaonane naye. Alijua kwamba hii ingekuwa njia nzuri zaidi ya kukutana na Mr. Yong Yi ambaye tunajua yuko karibu sana na Qingsheng.
兴致还拍我照片啊？
Haya kijana, asante sana kwa picha ulizonipiga.
永老，我叫
Mr. Yong, mimi naitwa Duan Shao Qian.
想跟你交个
Nimekuja kukuona. Nafikiri tungekuwa marafiki ingekuwa sawa sana.
戏已经散。
Mwambie mimi sina marafiki, nimekuwa nikipiga tu mziki hapa, naomba uondoke.
你以前的学的，
Mr. Yong, umejifunzia wapi kuimba?
还学过刀马旦。
Akageuka akamwangalia kwamba kuna ajabu gani?
逐客令你听不懂吗？
Nilishakwambia uondoke, mbona unielewi? Lakini wakati huo basi akatokea mtu mwingine hapa.
一出戏是不是叫思凡？
Unajua ulipopiga wimbo wa kwanza ule, samahani mkuu, nafikiri umeambiwa
我们已经散场。
永业，
uondoke. Basi kidogo akaingia mtu mmoja ambaye anafanana na afisa kabisa wa jeshi la polisi. Alikuja na jeshi hapo. Lakini walipofika hapa,
谁是永业啊？
我是
na nani ambaye ndio Yong Yi hapa? Akasema ni mimi.
老板，我是张督军。
Ah, Mr. Yong. Mimi naitwa Governor Zong.
我听说你是上海唱的最好，
Nimesikia kwamba wewe ndio mwimbaji maarufu hapa Shanghai.
我来请你给我唱个。
Nimekuja hapa nikuulize kama utakuja kuweza kuimba katika pati yangu.
不唱堂会的。
Mimi siimbi kwenye pati mkuu. Ha, kwa nini uimbi?
我没有派别人来，而是我
Sikuja, sikumtuma mtu, nimekuja mimi mwenyewe. Kwa nini unanikatalia?
不给我面子。
Hutaki kunionyesha nidhamu? Ikatolewa pisto pale pale. Sasa nataka kuonesha anatumia nguvu. Angalia anachokifanya huyu inspector.
他面子，
Nafikiri sasa uoneshe nidhamu eh? Hii maana yake ni kwamba hata kama hataki inabidi akafanye. Duan Shao akasimama mbele yake.
干什么？
Unajaribu kufanya kitu gani mkuu?
这还有个不怕死。
Naona hapa kuna mwingine asiyeogopa. Kamsogelea namna hiyo.
你说我要干什么？
Kwani ulikuwa una mpango wa kufanya kitu gani wewe? Alimwangalia kwa madoido na madaha.
张督军，
Governor Zhang aliichukua pisto ile.
你误会了，
Nafikiri hukunielewa.
对吗？您
Si tu kwamba siimbi kwenye pati, lakini kwa vile umesema naweza kufikiria.
得嘞，
Basi angalia, akamrejeshea silaha yake.
永老板，
Mr. Young. Sasa angalia pisto inawekwa kwenye kifua chake. Huyu governor mkorofi kwelikweli. Mr.
能给
Ni heshima kwangu kukutana na wewe governor.
你就别挡刀了，行吗？
Nafikiri hakuna haja ya yote haya. Tafadhali governor.
好，
Okay, sawa. Haya, basi baada ya kumalizana naye
走。
akawaambia wenzie tuondoke. Hiyo ilikuwa tayari imekwisha hiyo. Karibu sana, wasiliana nami ikiwa unahitaji YouTube channel ambayo basi itakusaidia kupata kipato. Namba za simu nimeziweka kwenye screen. Hakikisha kwamba ukiwasiliana na mimi unaniuliza maswali muhimu, nitakusaidia sana.
真不知道造了什么孽，听说
Sijui amefanya kitu gani, mbona ghafla tu inakuwa hivi?
是急啊！
Hata mimi nashangazwa na hicho nilichokiona. Watu waliteta pale pembeni. Mtazamaji, si kila YouTube channel inaweza kukuingizia mapato. Unahitaji YouTube channel iliyoandaliwa vizuri, iliyotengenezwa kitaalamu, na sisi tuko nazo account. Ninaweza kukupa darasa la wiki moja kukusaidia kujua jinsi ya kuiendesha. Tumia nambari za simu ambazo unaziona kwenye screen yako hapa. Ilipofika mida ya jioni, haya, anatokea vigilante mmoja, huyu ni Duan Shao. Anaingia katika eneo ambalo basi pana maafisa wa jeshi la polisi na anaanza kupambana nao mmoja baada ya mwingine, lakini hatimaye wanamzunguka wakiwa na silaha za moto. Hatimaye baada ya masaa kadhaa, basi Mr. Yong alienda kuperform jukwani katika ile hafla fupi ya huyo gavana Zong. Moja ya kitu cha kipekee kuhusiana na hizi opera, maana yake ni kwamba unaimba lakini unapaswa kuto kuonesha mdomo wako kana kwamba unatamka maneno. Kwa hiyo mdomo unaweza kuwa vile vile, lakini kuna sauti nyingi nyingi zinatoka ndani, na wenzetu basi wanaifanya hii kiufasaha sana. Ambacho kinanishangaza zaidi ni kwa nini ni vijana wa kiume, lakini unakuta kwa sababu wanaimba opera lazima wapake rangi kucha. Ni vitu vya ajabu kidogo, lakini ndio hivyo.
大家看，
Jamani, hebu angalieni hapa.
这位，这位就是上海滩赫赫有名的泳衣。
Unamwona huyu? Huyu ndo anayetisha zaidi Shanghai, anaitwa Mr. Yong Yi.
你们不是说他不来唱堂会的吗？
Si nyinyi mlisema kuwa hatakuja kuniimbia?
样啊，
Sasa mwasemaje sasa?
我把他请来了啊！
Si unaona nimemleta hapa?
啊，有老板来，
Haya, njoo Mr. Yong.
我们喝一杯啊。
Tupate kinywaji pamoja.
在下不胜酒力。
Mimi sinywagi pombe kabisa mkuu.
嗯，
Sasa anafanyiwa makusudi. Mr. Yong, wala usijali.
你放心，我对男人一点
Mimi siwapendagi wanaume wala sivutiwi nao.
面儿，让你来亮亮相。
Mimi ni mtu tu pekee ambaye anaweza kukusaidia wewe ukapata kushine zaidi. Hebu tukae hapa tunywe bana.
好，
Kunywa. Sasa kijana alishakataa kunywa, lakini analazimishwa.
好，
Basi ni makofi tu.
赶快啊！这样，我们一起做个游戏，掷骰子都会吧？
Hebu tucheze kama mchezo hapa. Tunacheza mchezo wa kete hapa.
点数最小的就要受罚，
Ambao watapata alama za chini watapata adhabu.
脱衣服或是唱曲儿，行了吧？
Na basi ikiwa umefeli namna hiyo itabidi utoe nguo kuimba. Lakini hapana mkuu, mimi siwezi kudance tena.
不会我教你。
Nimesema nitakufundisha, acha kunibishia. Umesikia kijana?
我来就我来。
Ah, wa kwanza akaanza, zikachezeshwa kete. Huu mchezo unaitwa bobbing, ndio ambao
输了，
你输了。
wanaucheza pale. Wa kwanza akawa amefeli, ukifeli unakunywa kikombe.
好，下一个谁啊？
Safi. Nani anayefuata? Basi akajichagua mwanamama pale.
这把输了，喝2杯啊！
Ukifeli sasa unakunywa viwili.
哎，你也输了。
你也输了，2 杯。
Na wewe umepoteza?
好好好。
Ah, amepewa viwili. Na hizo ni pombe kali kweli kweli. Mwekee, mwekee, mwekee.
不，
Zamu yako, zamu yako, zamu yako.
我先来，
Acha basi mimi nianze mimi.
看，
Wala usiogope, angalia jinsi nitakavyofanya.
开始了。看看看，看这把怎么样？能不能赢啊？
Basi angalia kilichotokea hapo.
开了。
赢了！
Yongyi alitumia dawa fulani ya kichawi. Hii dawa iliwaangusha wote. Maana yake sasa aliona hawa wanataka kama kumzoea hivi. Alafu mwamba anatumia nguvu kinoma. Kwa akatumia dawa fulani ya kichawi hivi akawalaza wote chini. Yaani ilikuwa ni kama mbinu fulani ambayo amechagua kuitumia. Sasa anatoka hapo ndani, lakini nje anakuta askari wote wako chini. Upande wa pili anasikia kuna mtu anapambana nao. Hakuja kutazama namna hii, anakuta ni Duan Shao.
永业，
Vipi, uko salama Yongyi?
不就是唱个堂会而已，能有什么？
Sasa ilikuwa ni party tu, mbona yote haya yametokea?
你打晕这么多人，
Imewezekana vipi umepigana na maaskari wote hawa? Na kesho tutamwambia nini huyu afisa?
我也是想要救你。
Mimi nitaka nikuokoe tu.
不，你说我看人行凶，我是报讯不好呢，还是不报？
Sasa hujafanya hivyo. Sasa mimi ndo nikaripoti kituo cha polisi kwamba nimeona watu wakishambuliwa, au nisemeje sasa?
我是于心不忍，
Mimi mwenyewe pia ni unajua kabisa ile inaweza kunipata baya zaidi.
为同犯，你说
Nisiporipoti unafikiria nini kitanitokea?
算了，
Haya basi usijali.
这次就当我谢谢你吧。
Naomba nikushukuru sana kwa wakati huu. Kwa heri. Hakikisha una subscribe kama haujawahi kufanya hivyo, tafadhali fanya hivyo leo. Hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Ninayo habari nzuri sana kuhusiana na kijana mwenzetu anaitwa Othman Abasi. Yeye ana TV yake sasa ya YouTube sasa hivi, anapambana naye kwa namna yake, na ameniomba bwana mkuu, nisemee kwa watu wako, na mimi naomba nimlete kwenu. Tafadhali nenda kwenye YouTube, alafu ukifika hapo search, andika Athman Abasi TV kama inavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali fanya hivyo.
Kumsapoti ndugu yetu mwenzetu mwamba anayepambana. Tukiwasaidia wenzetu na kuwasapoti, basi maana yake mambo yanakuwa mazuri.
可是挺好的，斯斯文文的。
Yule mgeni wa leo alikuwa mtu poa sana. Kwa nini sasa ukamchukulia poa na wewe?
我知道你为人清高，不愿
Ninajua kuwa wewe ni mgumu sana kukutana na watu.
在这上海滩混。
Kama unataka basi kuishi Shanghai vizuri, inabidi uwe una urafiki na watu. Usipofanya hivyo,
那可就求佛无门。
hakuna atakayekusaidia. Kijana akabaki haelewi. Haelewi hata kidogo. Napenda sana nikiona Wachina wanafanya vitu vinakuwa simple. Haijalishi hata kama una pesa nyingi.
的就是
Unaweza pia kununua jakuzi ambalo limetengenezwa kwa mbao. Angalia lile jakuzi linavyokuwa zuri.
有身份，
Anasema ninahisia kwamba mambo hayatakuwa marahisi,
我绝不能交朋友。
lakini siwezi kuwa na marafiki mimi. Anapata tabu kwelikweli kukabiliana na hisia za namna hii. Akili yake bado haijajiandaa kupokea mapokeo ya namna hiyo.
报卖报，吉祥是张督军的相好。
Magazeti ya kuuza. Jiang Star leo ataperform.
卖报，
We mtoto, umesemaje eti?
你 要报纸吗？
Mister, nunua gazeti. Asante.
卖报卖报，吉祥戏院的永业被张督军包养了。卖报卖报。
Alipopata taarifa kwamba Yongyi ataperform na ni wapi atakapo perform, alifurahi sana.
以后这几天票全部被退回，长此以往，我个人声誉事小，
Sasa mkuu, baada ya kugawa tiketi naona zimerudi tena.
往就更难了。
Sijui kwa nini naanza kupata ugumu.
件棘手的事，
Inaonekana kuna mtu anatuchezea uchafu hapa.
督军为难你，我
Kama ni huyu Governor Zhang anajaribu kukuharibia,
舆论
tutaangalia ni nini ambacho watu wanasema.
之口，
Unajua hata kama tuna nguvu kiasi gani hatuwezi kuwapiga Shanghai nzima.
我们只能放弃戏院了。
Inabidi uachane kabisa na lile kumbi la kuimbia.
穿成这样，
Hapana, haiwezekani.
这些人也真是太无聊了。
Kuna watu sasa itakuwa nimewaacha na watakuwa bored.
那么人们宁愿去相信这些虚假的事情。
Sijajua kwa nini watu waamini uongo ambao wanadanganywa kwenye magazeti.
你真是太天真了，
Hakika wewe ni mkorofi sana, husikii kabisa.
透吗？
Ina maana bado hujajifunza tu.
你就比别人过得好，
Unapofanikiwa na ukawa unaonekana bora kuliko wengine, wako watu watakaojitokeza kukudhuru.
我嫉妒，到时候
Sasa ni wakati wa wewe
股力量向你袭来。
kujaribu kuangalia namna gani unaweza kukabiliana na hili.
我参加花国皇后的时候也是这样。
Ni kama ilivyowahi kutokea miaka miwili iliyopita.
也许人害人，本来就是人的
Basi unajua binadamu wakati mwingine kuoneana ni kama nature yao.
办法，
Sasa hakuna namna nyingine, achana na kuimba kwenyewe uko katika ukumbi ule.
是最好的办法。
Kuachana na hicho kitu ndio chaguzi sahihi kwa sasa.
赶紧处理好你的事情，回到这里来吧。
Chukua vitu vyako urejee hapa haraka iwezekanavyo.
同不在，
Yutong sasa amekwisha fariki.
好冷清。
Wote tumekuwa wapweke sana. Akasema sawa master. Anamuita master kwa sababu ndio kiongozi wao mkuu, Bibie Qingshen.
哟，我的小祖宗，你可算回来了，
Hatimaye kiongozi wetu umerejea tena.
怎么了？
Ni nini shida?
发生什么更不幸的事了吗？
Kwani kuna mambo mengine majanga yametokea?
都退回来了。人
Nashangazwa kwamba tiketi zote tulizozitoa kuuzwa zimerudishwa.
青少年，
Si jambo rahisi na silo la kawaida hata kidogo.
真是欲加之罪，何患无辞啊！
Yaonesha kwamba basi kutakuwa na visingizio kwenye kila kitu.
那就不用唱了。
Basi hakuna haja ya mimi kuendelea kuimba.
什么？
Sasa akasema nimeziuza tiketi zote, lakini kwa nani?
那个
Kwa yule mgeni wa mara ya mwisho.
票你不唱，但
Nilimwambia kwamba utaweza kuimba kama tiketi zimerejeshwa, lakini yeye akataka lazima show yako iendelee.
唱。
Akamwambia msubiri kwanza. Kwa mara nyingine tena tunamuona hapa Duan Shao amekuja tena, sijui nia yake nini, lakini ngoja tuendelee tu, tutajua anakusudia kitu gani.
这位客人，今天我们只卖出一张票，所以不打算开锣了。您可以去。
Kiongozi, tumeuza tiketi moja tu leo kwa ajili ya show hii, sidhani kama tutafanya performance. Akasema hatimaye umekuja. Sasa anamfuata yeye, anasogea sasa.
我就是来帮你解决现在的问题。
Nimekuja kukusaidia kupata ufumbuzi wa tatizo lako.
那是我的事。
Kivipi? Akamwambia hilo niachie mimi. Oya Mr. Duan,
你为什么一直纠缠着我不放呢？
kwa nini bado unaendelea kunigasigasi?
直接说出来吧。
Kwa nini usiseme unachotaka? Hapo akaanza kufikiria atamjibu nini.
我有一个故人，为我
Nina rafiki wangu wa zamani ambaye alijitoa sadaka kwa jambo fulani.
报答，
Nimempoteza na siwezi kumpata.
人吗？
Kwamba unafikiri nitaweza kumpata?
是啊。
Au unadhani mimi ni nani? Alipotoa miwani akamtazama hivi.
我不管你像不像，
Mimi sijali unaonekana namna gani, wewe ni nani au sio nani,
你和他沾到一点边，
lakini kwa sababu mnafanana sana, niko tayari kuyaweka maisha yangu hatarini.
能豁出去。
Maana yake ni kwamba amemfananisha na mtu wake wa karibu ambaye waliwahi kupotezana zamani hizo, na alipomuona basi Yong Yi kamfananisha naye. Mtazamaji, tutakutana katika episode inayofuata. Tafadhali hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Niko hapa kwa ajili ya kuja na burudani katika mwendelezo episode ya 22. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.